Je, unamfahamu Fidel Castro? Huyu ni mtu aliyewahi kuwa rais wa Cuba, mtu ambaye aliwahi kuwa askari wa msituni, aliwahi kuwa mbunge wa Cuba, waziri mkuu wa Cuba kati ya mwaka 1859 hadi mwaka 1976 na amekuwa rais wa Cuba huru kati ya mwaka 1976 na mwaka 2008. Fidel Alejandro Castro alizaliwa huko Bilan, Cuba mnamo Agosti 13 mwaka 1926. Alipata udaktari wa sheria kutoka chuo kikuu cha Havana. Alifunzwa kama mwanasheria wa kijeshi. Aliingia madarakani baada ya yeye na askari wake wa msituni kuupindua udikteta wa Jenerali Fulgencio Batista. Akiwa mwanasiasa wa Cuba, Fidel Castro amekuwa akifuata misimamo mbalimbali ya siasa za ulimwenguni, hasa ule wa Marxist na Lenin, na baadaye msimamo wa kimapinduzi wa Cuba. Fidel Castro ameweza kufanya kazi kama katibu wa kwanza wa chama cha kikomunisti cha Cuba kati ya mwaka 1961 na mwaka 2011 chini ya utawala wake ambao ulikuwa wa chama kimoja. Fidel Castro ameweza kusimamia misimamo yake ya kimataifa. Ameweza kuwa katibu mkuu wa umoja usiofungamana na upande wowote ule kati ya mwaka 1979, 1989, 2006 na mwaka 2008. Fidel Castro amekuwa akiamini katika kufanya mapinduzi ya mtutu wa bunduki iwe kwa Latino America, Asia na Afrika. Katika mahojiano na mojawapo ya vyombo vya habari akiwa msituni, ninamnukuu Fidel Castro ambaye aliweza kusema maneno haya: kuhoji juu ya mapambano ya silaha kuwa ndiyo njia pekee ya ukombozi, ninaweza kujibu kuwa ndani ya hoja hii taifa letu hatuna budi. Katika raia wengi wa Cuba na mataifa mengi ya Latino America, hakuna njia nyingine ya kujikomboa zaidi ya matumizi ya mtutu. Hii inaonekana kuyafaa hata kwa mataifa mengine ya Asia na Afrika. Kila mara mabeberu wanatumia kila namna kuyaunganisha majeshi yao kwa kila taifa kuzuia demokrasia ya mapinduzi. Wanawanyonga watu kwa vitanzi. Vitanzi hivi vinaweza kukatwa kwa kutumia mapambano ya silaha tu. Wanamapinduzi hawatumii silaha kama njia sahihi ya kujikomboa, bali hii ni njia inayoeleweka kwa haraka na wakandamizaji. Kwa hiyo raia wana njia mbili: kuvumilia ukandamizaji au kupambana na adui kwa silaha. Ifahamike wazi kuwa adui huyu ana nguvu za kiuchumi na kila kitu, hata teknolojia. Mapambano yanajumuisha kutumia kila kitu mlicho nacho, hasa matumizi ya rasilimali watu. Mwisho wa kunukuu maneno ya Fidel Castro. Aliyekuwa katibu wa kwanza wa chama cha kikomunisti cha Cuba na rais wa baraza la serikali Fidel Castro alifariki tarehe 25 Novemba mwaka 2016 majira ya saa 11 jioni kwa saa za huko Cuba, akiwa na umri wa miaka 90. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa za video mpya zinapokuwa zimewekwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kutazama FMB TV.